Ni siku nyingine tena tunaweza kukutana katika kipindi chetu pendwa mkipendacho cha simulizi. Ni mimi mtangazaji wako Victoria Chedi Mapunda. Leo nina simulizi moja matata sana na ya kusisimua ambayo inaitwa Penzi la Nguva. Simulizi hii ni simulizi ya kweli ambayo Eric ilimkuta katika maisha yake. Twende rasmi katika simulizi yetu katika sehemu ya kwanza. Eric anasema alikuwa ni kijana mchapakazi na kijana maarufu sana katika kijiji chao. Eric alikuwa yeye na baba yake wakifanya shughuli za uvuvi. Siku moja Eric akiwa katika matembezi yake ufukweni mwa bahari alikutana na karatasi ambayo imeandikwa maneno yasomwayo hivi: ni mimi Sheila ambaye nimeteseka sana katika mahusiano, natafuta mtu wa kunipenda na kunijali na kunipenda na kunienzi. Eric kwa kusoma ile barua akacheka sana, akatabasamu, akasema moyoni mwake kuwa natamani ningekuona Sheila, natamani ungekuwa na mimi ili niweze kuponya vidonda vyako. Pasipo kujua aliandika karatasi ile ni nani, lakini yeye akilini mwake alijua ni binadamu tu wa kawaida. Lakini hapana, alikuwa ni binti Sheila ambaye alikuwa ni binti Nguva. Sheila kwa kuwa yeye alikuwa ni binti Nguva, alikuwa na uwezo wa kusikia au kuelewa ni kitu gani mtu anaongea katika nafsi yake. Sheila alifurahi sana kwa kujua kuwa amepata mtu ambaye atamfariji na kumliwaza na kumpunguzia maumivu yake. Siku moja Eric akiwa katika mtumbwi wake akiwa anaenda kuvua samaki, huku kashika koroboi yake kwa sababu ilikuwa ni usiku sana, alikuwa ameenda kutega nyavu kwa ajili ya kuvua samaki. Akakutana na binti mmoja mzuri sana, akamwambia, binti, wewe unaenda wapi huku saizi usiku? Sheila akamjibu, mimi ndiye niliyeandika karatasi ile na nimekufuata kwa kuwa umesema unahitaji kuniona na unahitaji kuongea na mimi na unahitaji kutibu vidonda vyangu vilivyonisibu kwa siku zote. Mara pa umeme umekatika. Tuonane tena siku ya kesho katika simulizi.